Hi guys, my name is Irene Nekesa 31, the best chief chef in the world. Hakuna mtu kama mimi. So mama yao ameamua bedsitter no. So tunaingia kwa mansion guys. So nataka tu niwalete hapa mnionyeshe hiyo mansion venye inakaa. Oneni hizo vioo kwanza, tuanzie hapo. Tuanzie hapo kwa vioo. Tukikuja tunaingia hapa parking. Hapa tunaweka roof light. So guys, hii ni kazi ya Spectra and Interior Classes. So guys, kuja tuende niwaonyeshe mansion kwa sababu mwaka huu lazima ni safe nichukue mansion. Before ijae lazima nikuwe nimepata mansion. So nataka msuggest mpate ni gani Irene atachukua. Tutatoka hapa tuingie mansion nyingine. So guys, kuja niwaonyeshe mamtamu. Yeah, so oh my goodness. So hapa tunaingia kitchen manze. Oh, inakaa firi, inakaa smart. Oneni hii kitchen venye inakaa poa. So alafu hapa tuko na sink, hapa tuko na kwa kuweka gas, yani kila kitu iko hapa. I think gas inawekwa huko nje, alafu wacha tufungue tuone ni nini iko huku ndani. Hapa tunaweka I think spices zingine, si ndio? Kitu kama hiyo. Sijui zingine zinawekwa nini, lakini wacha nikwambie kitchen iko safi, iko na mlango ya kutoka hii side ingine. So ukifungua hii side ni kama unaenda huko nje, dustbin of course inakaanga huko nje. Hapa tunaweka unga, tunaweka kwani hii ni ya nini? Hii ni ya fridge. Yani jamani, nachanganyikiwa na mansion na labda kuna mtu hapa analipa for cash. So nisipotee nyumba yangu guys, wacha nikwambie Irene lazima asave apate some mansion this year. So kuja niwaonyeshe huku. So tukiingia huku tunaingia dining. Guys, before muangalie dining venye inakaa, comment kwa hizo vioo zinakaaje, comment. So hapa tukiingia hapa, kama umekalia hapa juu hivi, unatoa tu glass, unaweka wine. Manze, wacha nikwambie, mama yao work hard. Na hata si sema ni mama yao peke yake. Ukiwa hapo nje, make sure una work hard. At least tukue mahali tusapotiane, tukae life poa. Eh? So tukikuja hii ni sitting ama tuseme sitting ile inabeba watu wengi, inaitwangaje? Living room. Yeah. So ndio hizi bado kazi ya Spectra sitasahau, ndio hiyo munaicheki iko safi. So bila kupoteza time, kwa sababu hii nyumba ama hii mansion bado still ni kubwa sana. Kujeni tuende hii side nyingine. Hi, uko aje? Uko poa? Thank you. So kuja hii side nyingine, tunaingia kwa bedroom ama tunaingia kwa master. Ni master bedroom hii, si ndio bro? Oh, master bedroom iko juu. Sawa, nitajua tu nyumba yangu hii. So hii ni bedroom ndogo, wametuambia hivyo. So tukishamaliza hivi, I think pia kuna kioo hapa ya kujiangalilia hapa. Oh my goodness, unafanya hivi. Yeah! Nakaa poa. Hata sijajua kama nimekaa poa hivyo. So kuja hii side nyingine niwaonyeshe. Hapa kuna nini? Hii imefungwa. Wapi? Oh, siuoni. Imagine napotea nyumba yangu, lakini usijali. Lazima hata mtu akihamia kwa nyumba yake anapoteanga anaenda kwa neighbor. Wewe umeipotea mlango wako ukaenda kwa neighbor. Kuna siku nilikuwa natoa tu viatu nasema, kwani leo umekataa kufungua? Imagine ni kwa wewe wenyewe. So I'm sorry for that. So hapa ni kwa mtroa. Hapa mafundi bado wanacheza na kazi yao, so ni nguo za mafundi ziko hapo. So msijali hapo hivyo drawer siko. Siko na hii ni nini inaitwaje? MDF, sijui like that. So ni ile kitu hata mtoto akikonga haiwezi pasuka, iko na si ile tu nini unafanyanga hivi unasukuma alafu kanakwama na manguo, na saa hiyo unaenda harusi na hiyo kuwa yenye imepika pasi iko hapo ndani, hiyo ni stress. Kisha tafuta hizi. So kuja tupande juu, tunapanda stairs. Hiyo tulikuwa tu home up hapa chini, so tunapanda. Bado tunaingia hapa kwa vioo, inakaa poa. Mimi unajua hapa hey, ni hivyo. So kazi ni safi, tunaendelea nayo na make sure msisahau hizi pia, tutasiweka hizi vioo.
Ndio mtoto pia asianguke akiwa mdogo, kakikaa tu hapa hata kakicheza kako tu sawa. So ni venye tu chafu iko hapa tu, ningechipea lift. Ningechipea lift kwa sababu mafundi, mbona mchamaliza hapa? Juu ningekalia hivi kuchipea tu lift. So kuja tuende. Kuja tuende. Hii nyumba, hii mansion, imagine si pesa mingi. Niking'ang'ana kusave video kila kwangu, niking'ang'ana kusave sindamaliza tu hii mwezi ama hii mwaka tu. So bado kama tuendi huko juu tunaenda hivi. Wacha kujificha. Wacha kujificha, tunaingia huko kuangalia. Yani hii ni wardrobe ya manguo. Anajificha. So kuna mtu anajificha hapo, kuja tuonyeshe hapa. Tuko na shoe rack actually, hii ni shoe rack. Tuko na shoe rack. Hii ndio master bedroom kama sijakosea. Si master bedroom iko juu. Hii ni master bedrooms. So tunaingia hapa, alafu tunaingia hapa bado kwa office ama study rooms. Hapa pia tuko na socket. So ukikaa hapo chini kelele hakuna, watoto wamekaa huko juu. Mimi hapa nimekaa hapa na kipenzi changu cha roho. So pia ukiingia hapa kwa dirisha tuko chonjo ama tuko mwa. So hewa ni safi, hakuna kelele. Manze, ujani tuende niwaambie. Alafu hapa hivi unaweka zile book zako, dictionary. Pia hapa juu unaweka receipt ya jana yenye ulinunua vitu, ndio usiende boss akuulize receipt iko wapi. So unaweka huko juu ndio mtoto asichukue useme, oh, receipt ilienda wapi? Kifunguo ya gari kwanza ndio inapotanga daily. Weka huko juu ndio ukitoka tu unaichukua. So kujeni tuende. Tukiingia huku ndani, huku ndani ndio kutoka mambo yote. Hii ndio master bedroom. Master bedroom, kama muone. Oh my goodness. Master bedroom. Yaani iko na inaitwanga aje? TV stand. Oneni venye inakaa. Irene kwangu jamani, nilikuwa wacha nikwambie shida yenye inakuanga kwangu. Yaani imagine nikitoa tu hivi viatu kuingia kwa nyumba nakonga mguu ya gas. Aki nimeteseka, wacha niwaambie. Lakini guys, wacha niwaambie. Hii mansion musuggest kama mama yao achukue hii ama achukue next. Tunaenda kwa ingine tuangalie which one inafaa mama yao. At least nikifanya content kwa bedrooms hapa ninasaeka kama beti mbili tu, kuna ya babe. Na msiulize babe ako wapi, lazima atakuwa tu siku hiyo tukifungua hii nyumba. So guys, imagine hii TV stand itatengenezwa huko chini. Hapo huko chini hawezi ona kitu. So imagine ona venye inakaa hivyo. Tukikaa hapo na babe amekaa kwa bed yake na laptop, alafu mimi niko hii side nyingine na laptop. Guess what? Cha muhimu, angalia hapa. Spectra Class and Interior, hii ndio kazi yao. Ona venye ina connect huko nje, bado ni yao wamefanya, so hatuwezi fungua saa hii juu bado inatengenezwa. So guys, bila kupoteza time, hii tuko master bedroom. Wacha tuingie kwa shower ama tuingie kwa changing room, muone hii master bedroom venye mama yao atakuwa amekaa. Kuja twende, kuja twende. Kwani kwa nini leo acha niachie stima huku? Juu nataka kuwaonyesha hii ni changing room. Hakuna stima bado. Hii ni changing room. Ona venye inakaa. Hizi zote ni cabinet. Wanaitanga cabinet. Yes, zote. Hii si bedroom. Hii ni changing room. So ukisimama hapa kwa kioo, si bado tunajiangalia, unafanya makeup hivyo hivyo, ukishamaliza. So before ufanye makeup, before uchange nguo, kuja niwaonyeshe. Kuja hapa ndani. So come and see. Come and see. Spectra Class and Interior. Oh my goodness. Ndio kazi yao, kazi safi. Siwezi funja. Hey, mdosi, siwezi funja. Hii ni kichuma. Ndio uone sasa ni original. So hii ndio kazi yao, wako na shower. Ukitaka kama utaweka inaitwangaje hiyo ya kuogea? Bathtub, alafu hapa kuna shower. Lakini ninasikia mimi kwangu nitaamua hii shower hii itakuwa ya babe, alafu nikuweke shower yangu hapa. So tukioga nasema, babe umemaliza, nirushie sabuni. Babe umemaliza? Ha, tumaliza sasa tuende. Tunachifunga taweli moja alafu tunafanya nini? Tunatoka hivi. So tunaingia changing room. Hapa pia tunaoshea mkono hapa chini, alafu hapa tuko na drawer.
Tunaweka vitu zetu hapa ndani, alafu hapa pia tunafanya mambo yetu. Kama umeshashiba unafanya mambo yako, uko comfortable. Alafu hapa kuna kamarashi, alafu hapa cha cha, alafu unarudi. Before uende mahali kwingine umeosha mkono yako vizuri, alafu unakuja kwa changing room hapa, unafanya mambo yako, una change nguo, una enjoy, alafu una make sure Spectra hawasahau kioo ya kuangalia kwa uso kama uko na madogo kwa macho. Before utoke kwa bedroom unaingia nini ndio utoke sitting room. So guys, bado tunaendelea, mansion chaisha. Imagine ikimalizwa ikuwe finishing, hata paka napotea mlango. So angalieni, angalieni hapa, hii ni nini? Sasa hauwezi sikia baridi hata ukiwa na mtoto mdogo, hata usipoweka carpet. Hii kitu iko warm, ni wooden floor. Imagine, ona venye inakaa, inakaa safi kabisa, hata ukimwagilia maji iko. Kuja tuende. Inatakana mi nitawaambia kitu moja, nitawaambia waniwekee lift kwa sababu hii stress ya kupanda stairs. So nitawaambia tu waniwekee lift, at least nikuwe napanda nayo pole pole. So bado tuko kwa vioo na vioo ndio hizo classy classy classy, Spectra Class and Interior. Kazi ni kazi yao tu. So hapa the same same watamalizia kuweka, tutaweka tu tukiendelea. Fundi sasa, uko poa? Umekunywa kachai? Bado hujakupewa kachai? Ah, kishuali. Pole pole, nitakushughulikia. I'm the best chief chef in Kenya. Yes. So guys, lazima mafundi wafurahishe. Usipofurahisha fundi, wewe si mtu mzuri. Fundi wanafanyanga kazi poa sana. So tuko na room hapa, ni bedroom ingine. Yaani mpaka sasa nimetembea mpaka bedroom zimenichanganya, ziko mingi. So ukishatoka hapa, unaona hapa bado hapa kuna nini, closet pia. Kuna closet pia. So hii ni kama ukiwa na wageni uko sawa, wageni wanakuja, tunawaambia karumu kenu ndio yako hapo hivyo, alafu wanaenjoy hapa nje na kwa balcony hapa, yeah, wanaenjoy tu, wanaangalia magari zikipita. Alafu sasa hizi nyumba ninapenda hizi mansion bado wamewekewa transformer hapa, so means hakuna stima kupotea. Kenya Power mko na upakuzi, eh? Lakini hawako na upakuzi kwa sababu sasa walijua mama yao atakuja kuishi hapa na anapenda internet sana na kuanga online all the time. So guys, bila kupoteza time, pia tuko na roof light hapa, ndio mvua ikinyesha kama umekaa hapa huwezi nyeshewa. So wana make sure hapa pia wanaweka kioo ya roof light. Hapa nyuma pia mafundi wanaendelea hapa, ni kuenjoy tu, kuangalia neighbor, at least kumsalamia. Kuna maneno ya kwenda kwa wenyewe. Hi neighbor, kwaje? Ah, poa, sawa. So ni hivyo. So tukuja tuangalie zenye zimebaki. Hizi rooms hapa juu ni za watoto wangu, akiongozwa na Diana wangu na Joshua. So kuja niwaonyeshe. Alafu wako na bedroom yao. So kuja hapa. Yeah. Watoto wanakaa huku juu bila kupiga kelele, wana enjoy, wana have fun. Ukitaka hata usiweke viti hapa. Hapa weka tu michezo, hapa weka tu games. Ndio huko chini kuna maintain kukiwa safi. Wakitoka tu huku juu wanaenda kukula, alafu wanarudi hapa kucheza. Pia wanasawekea hapo kama ni laptops, watu wana enjoy. Unaona socket zinatamba kutamba, zile za klasi kila mahali ziko, alafu wanakaa tu hapo wanaangalia hapo, wanaona tu heaven, heaven, heaven ya mbinguni. Ama wanaona heaven wa Bahati naye akiwa hapo anasema hi. So guys, wacha niwaambie hii nyumba iko classy. So nataka tu comment zenu mniambie mama yao kama hii nyumba inaweza ama next. So tuingie hapa kwa washroom yao. Bado wako na bedroom ingine hapa. Kuna bedroom ingine sasa hapa ya kuenjoy marafiki zao kama wamekuja kwa mfano. Wanaenjoy tu hapa, wanalala hapa. Acha nikuambie nyumba imetengenezwa. Unaona? So nataka suggestion yenu mniambie guys. Mama yao, chukua hiyo ya kwanza. Hii ndio ndoto yangu. Hii sio ndoto yangu.
Naelekea upande mwingine, so naambia bedsitter si ndoto yangu. Tunaelekea upande mwingine, punde unaendelea bado. Sawa, so sisi tuko hapa bado, kioo iko hapa, na una make sure wameosha mkono, wanajiangalia venye wako. Yeah. So kuja hapa, hapa pia wako na kashawa kao hapa, kako neat, kako safi. Hapa choo iko hapa, wanafanya mambo yao, unaona venye inakaa. Kwanza ile material yenye wameweka, acha nikuambie ni classy. So alafu hapa pia tuchasahau kazi yetu ya Spectra and Interior. Kazi ni safi kabisa. So ni hivyo, ona mwenye ukiwa ndani hata huwezi ona mtu. Unamuona tu ni kama kimtu kiko hapa, lakini hawezi ona mtu. So yeah, kazi ni safi kabisa. So guys, bila kupoteza time, tunaenda nyumba na next. Tunaenda mansion next. So guys, nataka comment zenu mchoose mama yao anataka nyumba gani. Make sure mmesubscribe. Yes,